Kumbuka kusubscribe na kushare.
Jamani, habari za jioni na poleni kwa majukumu kwa siku ya leo. Napenda kuwakaribisha katika webinar yetu ambayo tunaenda kuwa na mwezeshaji Dr. Ezekiel na mimi ni Mr. Musa ambaye siku zote huwa tunakuwa pamoja kule upande wa Tasafiki. Kwa hiyo tutakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo nisitumie muda mrefu, naomba nimkaribishe Dr. Ezekiel. Kama unanisikia, karibu sana, tuendelee na darasa. Hii linki kama itakatika kabla hujafika mwisho, basi tutatengeneza linki nyingine ili tuweze kuendelea. Kumbuka darasa letu la leo pia linahusu mambo ya AI.
Asante sana, asante sana coordinator wana. Na jamani, habari za jioni na habari za usiku kwa ambao wako China.
Salama daktari.
Training yetu itakuwa ni very brief. Nilikuwa nataka ni kama mnavyojua training zetu mara nyingi zinakuwa ni practical oriented kuliko slide, lakini pamoja na hiyo kusema kwamba training itakuwa practical oriented kuliko slide, nimetengeneza slide chache kwa ajili ya kupata foundation kidogo ya kitu tutakachokuwa tunaenda kukisoma. Kwa hiyo ngoja ni share pamoja na slide, lakini baada ya leo nilivyokuwa nafanya analysis ya kuangalia training yetu, nimekuja kuona kwamba AI tools nilizosema nitazifundisha ni nyingi sana kiasi kwamba kwa siku ya leo kuzifundisha zote na zikaeleweka. Hata hizi tu tutakazozisoma tunataka tu kupata ile picture ya kwamba tools zipi ambazo tunaweza tukazitumia katika kufanya kazi zetu za research na mambo yanayoendana na hayo. Halafu baadaye sasa tutaanza kutengeneza training tofauti tofauti kwa kuanza tool moja baada ya nyingine ili kuzizoea na kuanza jinsi gani ya kuzitumia. Kwa hiyo kwa leo tulikuwa tumepanga tujaribu kuangalia Google Scholar, Research Rabbit, Elicit, Consensus, ChatGPT na Claude. Lakini tutajitahidi kupita kwenye Google Scholar, tutajitahidi kupita kwenye Research Rabbit, tutajitahidi kupita kwenye Elicit, tutajitahidi kupita kwenye Consensus, alafu tutafanya na ChatGPT. Claude na yenyewe inafanya vizuri sana, lakini hatutaizungumzia kwa sababu ina vitu na vyenyewe vingi sana. Na hata hizi tools kama nilivyosema kwamba tools zote hizi tutakuwa kama tunafanya yani kuona kwamba what is possible, what you can do in that tool. Kwa hiyo kama alivyonitambulisha coordinator wetu, today tunafanya literature review from zero to the first day drafting kwa kutumia AI tools. Sasa naona tunaweza tukaanza. Okay. Sasa tunapokuwa tunafanya literature review, actually tunakuwa tunafanya review ya kuangalia katika area ambayo unataka kuisoma au unataka kuipitia kitu gani ambacho kimefanyika so far. Sasa katika training yetu ya leo mpaka kufikia mwisho tunategemea kuwa kwamba utakuwa tayari umeshajua jinsi ya kudefine na kunarrow research topic, kwa sababu tatizo kubwa ambalo unakuta watu wengi wanakuwa nalo ni kwamba anashindwa kutofautisha kama area anayetaka kufanya research na research topic yake. Kwa hiyo tutakuwa tutajifunza jinsi ya kuturn broad idea into a searchable view and focus. Kitu cha pili ambacho tutakuwa tunaangalia ambayo ni ya muhimu sana hiyo ya kwanza, kwa sababu unavyotumia tools lazima uwe unajua kwamba una topic yako umeidefine na umeinarrow ili uweze kufanya research yako kama kawaida. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tutajifunza jinsi ya kusearch paper strategically, kwa maana kwamba AI tools hizi. Musa, naomba msaidie kumute huyu ambaye
Saleh, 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 Saleh Ahmad.
Unaweza kumute nadhani pale kwenye Ah, okay.
Ngoja.
Awadhi, hamna option ya kumtoa kabisa, sio kumute, mtoe kabisa ili wengine nao wajifunze.
Hamna, ni bahati mbaya tu, atakuwa ni bahati mbaya tu
Atusaidie kumute.
Amesha mute.
Yaani anawachana sisi.
Ngoja nijaribu kumute. Musa, umeshinda kumute? Okay. Okay, tayari. Okay. Haina shida. Okay, kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo ya kwanza nilisema kwanza ni kudefine na kunarrow topic yako ili kuweza kufanya research yako vizuri.
Lakini kitu cha pili ambacho tunakishughulikia ni kwamba ni kusearch paper strategically. Zamani swala la kufanya literature review lilikuwa ni ngumu, ambalo linahitaji uwe na muda wa kutosha kutafuta paper nyingi ambazo zinakuwa zimefanywa research katika hiyo relevant study ambayo unataka kwenda kuifanya. Naona bana, na unakuwa na papers nyingi ambazo unatakiwa uzifanyie analysis. Kwa hiyo mpaka mwisho wa training hii tutajifunza jinsi gani ya kuzipata hizo papers strategically. Lakini vile vile tutajifunza jinsi ya kuorganize na kufanya synthesis ya literature thematically. Jinsi gani una organize zile paper zako na kuzifanyia, kuzidigest sasa, kuzianza kuzifanyia analysis, kuangalia sasa taarifa zilizomo mle kwenye zile paper zako. Lakini ili upate summary na upate content ambayo sasa utakwenda kuitumia sasa katika kufanya research yako. Lakini mwisho wa siku, ambayo ndio lengo kuu, ni kwamba ni jinsi gani utatumia hizi AI tools ku accelerate academic judgment, kwa maana kwamba ku accelerate jinsi gani ya kufanya ile kazi yako haraka haraka. Kwa hiyo AI tools tunazitumia tu kama calculator, kwa maana kwamba ni kifaa ambacho kitakusaidia wewe kufanya ile kama hesabu zako ndio unajua njia, lakini kuliko kucalculate kwa kichwa unatumia calculator, ina maana kwamba itakusaidia kupunguza muda ambao utautumia kufanya ile kazi. Sasa kwa nini tunahitaji research tools ambazo ziko smart? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi dunia inapanuka na kuna too many papers ambazo kuscreen manually ni almost impossible. Unaona bwana? Kwa hiyo utakuta kwamba kwenye area au kwenye topic unataka kuisoma unakuta paper ambazo zimepublishiwa au maandiko ambayo unataka kuyafanyia analysis ni mengi. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kufanyeje kuchukua yale mapepa na kuanza kuyafanyia analysis manually, itakuchukua muda mrefu. Unaona? Halafu kitu kingine, literature review inachukua significant time, kwa maana kwamba kufanya literature review maana yake unafanya mapitio ya kitu gani kimeshafanywa kwenye ile area na kitu gani ambacho njia ambazo zimetumiwa kama ni method na nini, uzifanye analysis, halafu uje ugundue kwamba kuna magap kiasi gani, kuna vitu gani ambavyo havijaguswa na upredict kwamba future inakwendeje, yani future tunakoelekea tunaelekea wapi. Umeona? Kwa hiyo ni kazi ambayo ni inachukua muda mrefu sana, ambayo unakuta kwamba unatumia mawiki tu kwenye kuscreen tu, lakini baadaye unatakiwa uje usome, alafu bado unatakiwa uzi organize, alafu ndio uje ufanye ile uzifanyie analysis zile paper zako. Unaona bana? Halafu vile vile njia ambazo tulizokuwa tunazitumia zamani za basic keyword searches, unachukua keywords una search, sasa hivi zimekuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Ukiweka keywords, papers zinakuwa published nyingi, unakuta paper ni nyingi na mpaka uje upitie paper moja moja kuipitia na kuangalia ni kitu ambacho ni almost ni impossible kufanyeje kufanikiwa kukikamilisha. Unaona bana? Halafu kingine unahitaji summary. Saa nyingine unataka paper tu kabla hujaamua kuidecide kama unataka kuitumia au kuto kuitumia, unataka kupata ile summary. Zamani ulikuwa unasoma labda title na nini na abstract, unapata idea kwamba paper yako ina kitu gani, lakini unahitaji tools za kusummarize ile paper kidogo ili uweze kupata idea kwamba okay, hii paper inahusiana na kitu gani. Au unahitaji tools ambazo utaipatia ile PDF ya paper yako ukaiuliza maswali ikajibu yale maswali kulingana na vitu vinavyokwenda kama hivyo. Kwa hiyo AI tools zinakuja kutusaidia kureduce ile amount of time ambayo ulikuwa na kazi ambayo ulikuwa unatakiwa kufanya miezi 3 au miezi 2, unakuja unaitumia kwa wiki moja, siku 3, siku 4, naona bana, kwa sababu zile tools zinasaidia kuanza vizuri na kupunguza ule muda ambao ungeutumia. Sasa kitu kingine tunatakiwa kujua nini maana ya literature review. Sasa kwa mfano unapokuwa unaangalia literature review una deal na vitu vingi. Nadhani tumeshakuwa tukiongea nyuma huko mara nyingi, lakini kwenye literature review una deal na vitu vingi. Cha kwanza una define. Unaona bwana? Unaona bwana? Kwa maana kwamba una define a structured discussion of the existing research. Kwa maana kwamba literature review sio tu una point vitu fulani, lakini lazima u define a structured discussion of the existing research ambazo zipo ziko vipi, zina mpangilio gani, kwamba kuna field gani ambazo zimesha, yani subtopic gani ambazo zimesha discussiwa kwenye kitu kama iko hapo. Cha pili, unatakiwa u-identify kitu gani ambacho tayari kinajulikana, kwa maana kwamba area zipi ambazo tayari zimeshafanywa research. Unaona bwana, hapo unakuwa una map established the findings and consensus in the field, kwa maana kwamba unaangalia kwamba mpaka sasa hivi kwenye field yetu Hiki ndio kimefanyika hivi na watu wana teknolojia iko hivi, iko hivi, iko hivi na kwenda hivi. Unaona? Lakini kitu kingine unatakiwa ufanye debate, u highlight contradiction and debate, kwa maana kwamba wale watu walio publish papers au wale scholars walio publish papers, kuna areas ambazo kuna disagreement au wanasema conflict. Huyu anasema kwamba fasting inasaidia kupunguza uzito, huyu mwingine anasema haisaidii. Kwa hiyo unatakiwa u highlight hizo na uonyeshe kwamba kuna some disagreement, kwamba Ezekia ndio anasema kitu fulani kinasaidia, lakini hichi kitu fulani anasema kitu hakiko sahihi. Kwa hiyo unatakiwa na yenyewe uiweke pale na kwa kutumia hizo evidence ambazo utakuwa umezipata hicho. Lakini kitu kingine unatakiwa ureveal, unaona bwana, what is missing, kwa maana kwamba baada ya kuwa umeshachukua structure, umesha identify what is already known, ume highlight debates na contradiction, lakini vile vile unaweza kufanya nini? Ukafanya uka reveal what is missing, kwamba gaps zipi ambazo sasa katika kuangalia hii picha ya kwanza na ya pili umekuja kwamba kuna sehemu gani ambapo kuna gaps na sehemu gani ambazo hazijakuwa zimekuwa hazija explored, unaona bwana, au kuna questions zipi ambazo hazijakuwa solved, kwa maana kwamba kuna questions ambazo zilikuwa hazija answered. Halafu kitu cha mwisho unafanya, unatakiwa ujustify, unaona bwana, ujustify kwa nini a new study is needed, kwa maana kwamba una justify kwamba kutokana baada ya kuwa umeshaona zile gaps au zile unexplored population au unresolved questions, ndio unakuja una justify. Sasa hii ndio inasaidia sasa watu wengine wanaposoma ile literature review yako wanakuja kuangalia kwamba okay, hii kwenye kujustify inakuwa ni kama future research, kwa maana kwamba kwa nini ina build argument that the research address really unanswered question, kwa maana kwamba kuna kitu gani ambacho kinachoelezewa pale ambacho hakipo kwenye nini, kwenye studies ambazo zimeshapita. Unaona bana? Kwa hiyo unaweza uka identify hiyo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi ambavyo tunaviangalia kwa sasa hivi ambavyo tunavihitaji ili tuweze kufanyaje, ili uweze kutengeneza literature review yako. Unaona bana? Kwa hiyo sasa research topic na research title nilikuwa naongelea pale mwanzo kwamba kitu kikubwa ambacho unachokuangalia ni kwamba tofauti kati ya research topic na research title. Research topic ukiangalia pale inakuwa ni nini? Inakuwa definition yake inakuwa ni broad area of interest, kwa maana kwamba mimi nataka kufanya nataka topic yangu hiyo kwenye mambo ya AI in education. Umeona? Hiyo ni research topic. Research title inatakiwa iwe precise, searchable na scoped, kwa maana kwamba sio tu precise lakini scoped, kwa maana kwamba ina limitation, kuna ka area tayari umeshachagua. Unaona bwana? Kwa hiyo ukiangalia tofauti kati ya research topic na research title, unakuja kuangalia pale kwamba research topic inakuwa ni wide na inakuwa ni explanatory. Alafu inakuwa ni hard to search direct, kwa maana kwamba ile ukisema tu ukipeleka kwenye Google Scholar ka search AI in education, papers ni nyingi ambazo zinahusika na mambo kama hayo. Kwa hiyo ina maana kwa sababu ni too broad, yani kwamba ni kubwa, yani ina upana mkubwa, kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Wakati unapokuwa unapeleka research title, hello, tunasikiza? Wakati unapokuwa unapeleka kwenye search title inakuwa iko scoped na inakuwa iko specifically, inakuwa inaeleza kitu gani ambacho kinachotakiwa kuja kufanya. Kwa hiyo ukiangalia research topic ndio unainarrow sasa, baadaye ndio inakuja kuwa research title. Kwa hiyo najitahidi kuweka tu vitu viende haraka haraka. Kwa hiyo ukiangalia sasa ukiangalia hapo ukiona tofauti kwamba hapa nimeweka, unaona kwamba kuna tofauti kubwa kati ya hii research topic na title yako. Unaona title ambayo imekuja imeeleza kabisa, ambayo inaeleza kila kitu ambacho kinachoenda kufanyiwa pale kwenye nini, kwenye kama ni paper ama ni proposal ama ni thesis, inakuwa iko more clear. Sasa kitu kingine ambacho unachokuangalia ni kwamba simple formula ya kutengeneza topic yako au unaweza to focus kwenye research, unatakiwa utafute topic, alafu unaweka focus, alafu unaweka context, alafu unaweka output. Kwa mfano hapa topic AI education, focus writing feedbacks, unaona bana, context university student, unaona bana, themes au output unazotaka ni kitu kama iko hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani watu wengi tunavijua, kwa hiyo nitakuwa napita haraka haraka. Tuje sasa kwenye problems, gaps and scope. Kwa maana kwamba hapa ni pa muhimu sana ambapo tunataka kufanya kwamba kitu kimoja kwamba kuna Problem na gaps na scope. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo ndio vitatusaidia sasa wakati tunaenda kwenye AI, lazima uvijue hivi na ujue jinsi gani vinavyofanya kitu kama hiko. Swali la kwanza unataka kujiuliza kwamba how to make a review academically meaningful. Unaona bwana? Kwa maana kwamba unachukua kama tulivyokuwa tunasema kwanza uangalie yale ambayo yanajulikana, ambayo hayajulikani na mambo mengine kinacho why does the unresolved matters, ambayo nilikuwa nimeeleza pale mwanzo kwamba kitu gani kinachosababisha kwamba kwa nini kile kitu ambacho hakijasolviwa kinatakiwa kisolviwe, faida ya kusolve yale mambo ambayo hayajakuwa resolved ni ipi, unaona? Na kingine ni nini? Ni scope. Kwa hiyo hii inakuja inaelezea vizuri ile ambayo tulikuwa tumesema kwamba literature review inatakiwa ina part zipi. Hiyo inakuja kuelezea kwamba known, kinachofahamika tayari research katika hiyo area, vitu gani tayari vimeshafanywa, vitu gani ambavyo havijafanywa, na ambavyo havijafanywa vina umuhimu gani ili vifanywe, na scope na ambayo unataka kwenda kuvifanya. Unaona bana, what exactly will this review cover? Sasa katika research question unavyokuwa unaziandika, kuna mambo mengi ambayo yanakusaidia, maswali tofauti tofauti ambayo yatakusaidia wewe kupata majibu ambayo utayatumia sasa katika kutengeneza hiyo review paper yako au review yako. Kwanza kuna yes or no questions ambazo hizi unauliza ili kupata majibu kwamba je, ni sahihi ama sio, ni kweli ama sio kweli. Unaona bana? Unaona bana? Hii unaweza kuona kwa mfano hapo nimeweka hilo mfano wa yes or no question inavyokuwa. Unaona? Lakini vile vile unaweza ukapata maswali ambayo yanahusiana na broad exploration questions ambazo zinakuwa ni maswali ambayo yanauliza yanakuwa yanaulizwa kwa kupata maelezo zaidi, maelezo mengi. Unaona bwana? Yaani unataka ku explore, kujua kitu gani kinachoendelea. Yaani kwa maana hapo unakuwa bado huko hujapata specific, hujaenda kwenye scope moja kwa moja, unataka kupata maelezo zaidi kuhusu area ambayo unataka kuifanya. Lakini vile vile kuna comparison questions, unaona bwana? Kuna gap questions, alafu kuna review support questions ambazo tutakuja kuziona kwenye practical hiyo. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vinakwenda kama hivyo, lakini ninachokiona mimi sasa tunaweza tukaanza moja kwa moja sasa kwenye tools hizi ambazo tunaenda kuzizungumzia leo. Kwenye tools hizi tuna tools nyingi. Google Scholar ni tool ambayo iko toka kitambo sana, ndio ambayo tulikuwa tunaitumia katika kufanya kazi zetu. Unaona bana? Ina mpaka sasa hivi unaitumia, ambapo unaweza kusearch paper zako ukaona citations kwamba paper imekuwa citation na nini, lakini vile vile unaweza ukapata maelezo kidogo kitu kama iko hapo. Kwa hiyo hii ni rahisi na ndio ambayo tulikuwa tunaitumia zamani. Kwa mfano unaweza ukaandika query yako kwamba unatafuta AI writing feedback, ukaandika na hizi boolean characters and higher education, kwa maana kwamba itatafuta paper au andiko lolote ambalo lina maneno haya na maneno haya hapa, kwa sababu tumeshasema and. Ukisema hapa oh, maana yake itachagua kati ya hizi mbili na kwenda kama hivyo, ambayo nadhani ni basic. Sasa kingine sasa ambacho kinakuja ni kwamba jinsi gani ya kufilter, ya how to filter and select, kwa maana kwamba unavyoanza, kwa maana kwamba umeshapata paper yako, unaweza ukaangalia title, ukaangalia abstract, ukaangalia keywords, ukaangalia year, ukakuja ukaangalia methods, population na vitu kama hivyo vinavyokwenda hivyo. Na hizi zinatofautiana kulingana na field ambayo unafanya kitu kama iko hapo. Unaona bwana? Kwa hiyo baadaye unakuja kuchagua kwamba hii ni relevant katika shughuli yangu au hii naweza nikaitumia au hii sitaitumia. Kwa kuangalia tu hivi vitu ambavyo viko hivi. Ambavyo hii kwa zamani tulikuwa tunafanyeje? Tunaangalia manually, na ukiangalia hicho. Na kingine ambacho nimekiweka cha muhimu sana kwamba kuangalia paper ukiona ina citations nyingi sio kwamba ndio maana yake ni relevant, unatakiwa lazima uipitie na uone kwamba inakufaa ama haikufai. Sasa Research Rabbit sasa ndio tool ya kwanza ambayo ni pure AI ambayo inaweza kutusaidia. Research Rabbit inachotusaidia ni kwamba umepata paper moja ambayo unaona kwamba ni ya muhimu sana au ina maana kubwa sana katika field yako. Sasa unaweza ukaangalia ukaifuatilia ile paper, ukaangalia kwamba kuona kwamba ile paper inahusiana vipi na paper zingine. Labda kwa sababu tumefikia hapo, ngoja tuwe tunaenda tuende moja kwa moja kwenye practical hapa niwe na show and then tuone. Okay. Research Rabbit hapa. Kwa hiyo kwa mfano ukifika kwenye Research Rabbit unakutana na Research Rabbit kama unakutana na interface kama hii unavyoiona. Sasa Research Rabbit inachokifanya ni kwamba unakuwa umeenda kwenye Google Scholar kama unavyoona. Mimi nimetafuta hii paper ya BET Pre-training Deep Direction Transformer for Language Model. Ni mojawapo kati ya paper ambayo ni foundation katika AI tools. Hizi ChatGPT zote, Google Gemini zote zimetokana kutokana na hii paper. Hii paper ndio iliyo introduce hizi na mambo ya hizi transformers na mambo mengine kama hayo hapo. Kwa hiyo hii paper ni very relevant na kama unavyoona ina citation karibia 167,000. Sasa hii paper nimeipenda, ndio nataka niangalie sasa inspiration ya hii paper au papers zingine ambazo zina relate na kitu kama hiki hapo. Kwa hiyo unachokifanya kwenye Research Rabbit kinachoweza kukusaidia ni kwamba ukishaingiza ile jina la paper yako, ukishaingiza paper yako ile, kwa mfano umesearch, kuja tu search tu manual, tuanze mwanzo. Ukichukua paper kwa mfano ni hii, ukachukua title yake, ukaingiza hapa kwenye search. Ukishai search moja kwa moja ita search, itakutafutia zile papers ambazo zinahusiana na kitu kama hiki. Kwa mfano mimi nimeona hii paper yenyewe ni hii hapa. Nikiclick hii paper moja kwa moja itanionyesha paper, inaonyesha kwamba naweza nikatafuta paper ambazo ni similar, ama nikaenda hapa kwenye map nikaona kwamba hii paper imecite paper zipi ambazo inahusiana nazo sana. Ukiangalia kwamba hii paper imetoka 2009, 2019, naona bana, lakini kuna paper za 2020, 2021, 2022 zilikuwa zinaicite hii paper. Sasa nikitaka kuangalia naweza nikaona kwamba huyu ambaye ametengeneza hii paper alipata inspiration kutoka kwenye paper gani au amezicite paper gani ambazo ni za muhimu, kwa sababu unavyo read paper au unavyo read research unaangalia na reference alizoziweka au vitu gani evidence alizozichukua. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa nikiangalia similar research naweza kuona kwamba hii paper ambayo ndio original hii hapa imepoint kwenye paper zipi ambazo zinahusika. Unaangalia kwamba hii imewasiliana kwenye paper hii, imepoint kwenye paper hii. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kaangalia kutoka nyuma kwenda mbele na mbele kwenda nyuma, kwa maana kwamba paper ambayo ina direction nyingi. Kwa mfano paper, unakuja kuangalia paper hii hapa, unaona paper hii, paper karibia zote ambazo zimepublishiwa zimerefer hii paper, unaona. Kwa hiyo unaweza ukawa hukuiona mwanzoni wakati unaitafuta, lakini mwisho wa siku kwa kufanya hizi direction unaweza kuona kwa maana kwamba hii mishale inaonyesha kwamba paper X imeicite paper fulani, na mtu huwezi kucite kitu ambacho ni irrelevant. Kwa hiyo Research Rabbit itakusaidia kuona kwamba hii paper inaweza kuwa ni relevant, ngoja nikaifanyeje, nikaifungue, niipitie, niangalie kama inaweza kunisaidia. Lakini vile vile unaweza ukaangalia ukaona kwamba kuna paper zingine, kwa mfano kama hii, unaona, ukiclick hapa unaweza kuangalia sema hivi niangalie similar research, similar papers kama hizo, unaona bana, ikakuonyesha paper hiyo jinsi inavyowasiliana, ilivyokuwa ina original paper yako ilikuwa ni hii hapa, hii paper yenyewe iliquote hiyo paper na hii paper imequote paper nyingine nyingi. Kwa hiyo hii Research Rabbit kitu kikubwa inachoweza kukusaidia, inaweza kukusaidia kupata papers ambazo zile ambazo hukuziona wakati unazisearch na kuangalia uhusiano wa zile searches, kwa maana kwamba paper X ili inspiration yake ilitoka kwenye paper Y na kitu kama hiko hapo. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe kufanyeje? Inakusaidia wewe kujua uhusiano kati ya zile papers ambazo zinakuwa zinafanya kitu kama hiko hapo. Na hii inapatikana kwenye paper karibia za field yoyote. Unaweza uka input pale kwenye title yako, title ya paper ukaweka DOI ukapata kitu kama hiko hapo. Kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia wewe kufanyeje kupata researches na kufuatilia hicho kitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ikiunganishwa na Google Scholar inasaidia sana katika kufanyeje, katika kuunganisha na kupata zile research papers ambazo unaweza ukawa ulizimiss, ambazo ulikuwa hujaziona, au ambazo relationship ya kati ya paper na paper ambazo wewe ulikuwa hujazitambua. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kitu ambayo inaweza kukusaidia. Jamani, mnanipata vizuri? Okay.
Ndio.
Okay. Sasa tunaweza tukaendelea sasa.
Nakupata vizuri, ila hapo kwenye kuunganisha hii Research Rabbit na Google Scholar sijapata vizuri. Sorry.
Tutapitia, ngoja tumalizie, nimalizie, sio slide zimebakia kama slide. Okay. Na lengo langu mara kwanza nilikuwa nataka nimalize slides zote ili tuanze kufanya practical alafu tuanze kuulizana, lakini haina shida. Slides mimi huwa sio kitu cha muhimu kuliko watu kwa ngoja twende haraka haraka tuzimalize. Kwa hiyo Research Rabbit nilikuwa ndio inachokufanya kitu kama hiko hapo kwamba inasaidia kufanya nini? Inakusaidia wewe kupata kufind, sorry, Kufind related papers through context, content and citations. Kwa maana kwamba paper inakusaidia wewe kupata paper, kwa maana kwamba umeshatafuta ile paper yako moja, itakusaidia yenyewe kufanyaje kupata paper zingine ambazo zinafanana kwenye content and citations. Halafu kitu kingine itakusaidia kubuild citation map of the paper networks. Kwa maana kwamba ukiona kwamba mtu fulani amekuwa na hiki na kitu amecite fulani, unaweza kukusaidia kuconnect na kupata paper zingine ambazo ulikuwa huwezi kuzipata kwenye kirahisi kwenye Google Scholar au usingeweza kuzipata kwa kutumia keywords. Kwa hiyo kitu kingine inaweza kusaidia ku identify clusters, unaona bana, na authors na mambo ya adjacent studies ambazo zinaweza zikawa zina relate kitu kama hiko hapo, unaona bana. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa, ukija kuunganisha kama ninavyosema mimi kwamba ukija kuunganisha Google Scholar pamoja na Research Rabbit together zinakusaidia sasa kupata kitu kimoja, kwa sababu ukisearch kwenye Google Scholar una search kwa keywords, unapata foundation paper, yani zile paper ambazo unaziona ni za msingi. Ukishazi screen abstract, umeshazi collect, umeshazielewa, zile zinakuwa kama mbegu, zinakuwa kama seeds ambazo sasa unaweza sasa ukazitumia sasa kutafuta paper zingine ambazo zina relate na nini, zina relate na ile na zile papers ambazo umezipata. Kwa hiyo ukizichukua zile paper zako ukaenda kwenye Research Rabbit ukaanza kuzipitia zile paper ambazo zimecite, kwa mfano ile paper umepata paper zako 5 au paper 10, unapata paper ambazo katika zile paper zako zote 10, paper 10 zote zimecite paper moja. Kwa hiyo unajua kabisa hii paper itakuwa ina kitu fulani cha msingi cha kukipitia. Kwa hiyo unapitia, unakuta unaangalia ndio unakwenda kama hivyo hapo. Kwa hiyo tutakuja kuona baadaye unavyokuja kuangalia. Kwa hiyo hii tool Google Scholar pamoja na kwamba ni old ambayo sio AI, lakini ukiunganisha pamoja na hiyo tool kwa mfano Research Rabbit inaweza kukusaidia sasa kupata context na kuweza kukusaidia katika kufanya research yako vizuri. Tutaenda kuziangalia hizi tools vizuri wenyewe moja by moja. Kinachofuata kingine ni Elicit. Elicit ni nzuri. Tutakuja kuiona na yenyewe wakati tunapokuja kufanya. Elicit na yenyewe ni nzuri, na ni nzuri kwa kufanya kitu gani? Yenyewe inafanya kazi vizuri kwenye kusearch research questions. Kwa mfano unataka kujibu maswali na vitu kama hivyo, unaona bana. Na haibani kwenye keywords. Ni tofauti kidogo na Google Scholar. Google Scholar inadili sana na nini? Na keywords peke yake. Lakini Elicit unaweza ukaandika swali kwa lugha ya kawaida ikakutafutia paper ambazo zinahusiana na ile swali. Umeona bana? Halafu vile vile ikakusaidia kusummarize paper quickly, kwa maana kwamba unataka kusoma paper ujue details ambazo zipo kwenye ile paper, ukaangalia, inakusaidia kusummarize. Lakini vile vile itakusaidia kuextract structural evidence from the studies. Umeona bana? Halafu vile vile itakusaidia na vile vile hata kucompare. Unaweza uka compare papers pale, ikakutengenezea table ya haraka haraka, ukafanya kitu kinachokuwa kinakwenda kama hivyo hapo. Tutakuja kuona kwenye practical jinsi ya kufanya hivi vitu vyote. Consensus ndio AI tool ambayo mimi of course naipenda sana, ni mojawapo ya AI tool ambayo iko vizuri sana katika kufanya research. Tutakuja kuiona baadaye. Inasaidia sana kwa sababu ni AI tool ambayo imetengenezwa specifically kwa ajili ya research. Imekuwa trend kwenye research papers, kwa hiyo ina focus kwenye kutafuta material ambayo yatabase kwenye research evidences. Majibu, kila kitu kitakachotolewa pale kinatolewa jibu, lakini sio tu jibu linakupatia, lakini inakupatia jibu na imetoa wapi, na paper ile ukiclick unaenda kuipata hiyo paper yako, unaweza ukaisoma, unaweza ukaidownload, ukafanya kitu kama hiko hapo. Lakini kitu kingine inakusaidia kufanya synthesis, kufanya analysis ya kwamba unataka kutafuta gaps kwenye research yako, unaweza kusaidia. Unataka kufanya kusummarize vitu, inaweza kukusaidia. Unaona bana? Na inasaidia sana hasa kwa watu ambao unaanza masters, unaanza PhD, una area unataka kujua kwamba niche gani itakusaidia, ni very very good tool. Tutakuja kuona inavyokuja kufanya. Ngoja nimalizie kitu kama hiko hapo. Unaona? Na vitu inaweza kukusaidia ni kitu kama hivi. Inaweza kukuacha kama maswali yale ya kwanza, inaweza kukusaidia kwenye maswali ambayo ni focused questions, inaweza kuexplore broad topic, inaweza kucompare method and approach, inaweza kuidentify gaps. Unaona bwana? Inaweza kusupport literature review na kuzianafanya analysis na kitu kama hiko, inaweza kukusaidia kitu kama hiko hapo. Unaona bwana? Na ni nzuri sana kwenye hiyo kitu. Tunakuja sasa ya mwisho ni ChatGPT ambayo tumeshaizoea. ChatGPT ni tool moja na yenyewe ni nzuri sana katika research. Tofauti ni kwamba watu wanaitumia tofauti. Unakuta kwamba mtu anataka kutengeneza ChatGPT anasema ni mbaya kwa sababu tu ni mara nyingi unakuta mtu anataka atengeneze proposal, anataka aandike prompt moja tu, andike sentence moja. ChatGPT andike proposal kuanzia introduction mpaka conclusion moja, page 10, page 20, kitu ambacho inakuwa inamletea matokeo. Unakuta page ambazo unakuta kuona ile proposal sio nzuri au ile content sio nzuri.
Kwa sababu hakuna context, lakini ni nzuri sana katika kugenerate keywords ambazo zitakusaidia kwenye kutafuta paper zako kwenye AI tools nyingine, lakini inaweza kukusaidia kufanya summarization na kufanya comparison. Inaweza kukusaidia kugroup, inaweza kukusaidia kudraft outline, kuanza kucreate rules na vitu kama hivyo ambavyo vitakusaidia baadaye. Unaona bana? Na hii tunakuja kuangalia ni kwamba ni vitu vya msingi ambavyo unakuja kuangalia kwenye ChatGPT ambavyo tutakuja kuviona wakati tunaanza kutumia ChatGPT, ni kwamba weak prompt. Watu wanauliza ChatGPT maswali, anauliza maswali ambayo ni open ended, yaani unauliza swali ambalo linakuwa halina msingi. Yaani unakuta kwamba prompt unayeuliza chat, kwa sababu tunavyojua kwamba kama kompyuta ni kwamba garbage in, garbage out. Utakachokiuliza kompyuta ndio itakavyokujibu. Unavyokuwa swala lako umeiuliza limekuwa specific, ndio utapata jibu zuri. Tutakuja kuona baadaye, tutakuja kuona what is a good prompt na which ni ipi ambayo inakuwa ni weak prompt. Kwa mfano hapa nimetoa mfano, ukiangalia mfano huu wa inasema hapa "Tell me everything about AI in education." ChatGPT hata kama inakupatia jibu au ukisema "Tell me about AI education", kuna area nyingi sana. Unaona bana? Na tatizo hapo nakuja kwamba topic ni too broad, haina clear focus, unaona bana? Hakuna context, hakuna output format itoke katika yani matokeo yatoke vipi? Hakuna, yani itakuja matokeo yatakuwa ni generic tu na unfocused answer. Unakuja kusema ChatGPT imekuwa ni mbaya. Lakini ukiweka vizuri, ukaiweka kwa mfano kama hapa ilivyokuwa imeandikwa "Compare the main themes, finding and research gaps in studies on AI based writing feedback for university student, present in answer in four column table." Unaona? Kwa maana kwamba umeshasema hata output ikaeje. Kwa hiyo hii itakuwa ina majibu angalau kidogo ambayo yako improved kwa sababu kuna specific topic na kuna focus imeshakuwa defined na context na output yake iko imeshakuwa defined. Kwa hiyo sasa unapokuwa unafanya na tunapofanya literature review, kama kawaida tunavyojua ni kwamba lazima ufanye, hutakiwi kufanya summarization, unatakiwa tu kusynthesize, kwa maana kwamba unataka kufanya analysis, kwa maana kwamba sio tu unasema study A found X, study B found B. Unatakiwa group studies ambazo zinaendana, uzicompare, uzicontrast, uweke vitu kama nilivyosema kwamba identify area of agreement na contradiction, review unresolved questions, show corrective. Kwa hiyo kuna ndio maana unakuta kwamba kwenye review questions kuna table kama hizi zinakuwa nyingi ambazo tutaziona jinsi ya kuzitumia na kitu kama hiko hapa. Sasa hebu tuende sasa moja kwa moja kwenye practical ili tuanze sasa kuangalia tuone sasa kitu gani ambacho tunachoweza kufanya. Okay. Sasa tutaanza na ChatGPT na so tutaanza na Google Scholar na Research Rabbit. Sasa unapokuwa naongelea kwenye Google Scholar na Research Rabbit, kama nilivyosema kwamba unachokifanya ni kwamba unakuwa na keywords. Unatafuta paper yako. Kwa mfano unatafuta paper yako ambayo umeipata. Kwa mfano mimi nimeamua kuichagua hii paper, nimeisearch. Baada ya kuwa nimeshaisearch paper, nimeipata hii hapa. Naipenda, ndio hii hapa paper au ndio paper ambayo inataka kufanya foundation kwenye kitu kama hiko. Nimeichagua hii paper kwa sababu ili tuone zile graphs za kwenda mbele, za kwenda nyuma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshaipata hii paper yako, umeona hii paper yako ni nzuri ambayo unataka sasa, unataka kupata paper zingine ambazo zinahusiana na hii paper au paper ambazo zimerefer hii paper. Kwa hiyo ukikopi hii title yako ya paper ama ukakopi DOI au title, si ndio? Kwa sababu hapo unaweza ukasupply kwenye Research Rabbit, unaweza ukasupply title, DOI ama keywords. Unaona bana? Kwa hiyo nikipaste title yangu moja kwa moja, nikisearch moja kwa moja nitapata nini? Nitapata nini? Nitapata paper ambazo zinahusiana na kile kitu. Kwa mfano mimi ninajua paper yangu ni hii hapa ambayo ni hiyo Devin ya 2000 na 2009. Nikiichagua hii paper moja kwa moja itanieleza sasa kwamba hii paper hapa kuna option hapa mbili, unaona kuna views za aina tofauti tofauti. Unaona kabisa kwamba unaweza ukaangalia paper yenyewe alafu ukaangalia naye au ukaangalia michoro peke yake. Mimi naweza nikachagua hii ambayo inaangalia paper pamoja na graph yake. Kwa maana hii paper ya 2010 ya 2019 imekuwa cited na paper na huyu na huyu na huyu ambayo 2022. Kwa hiyo naweza nikaangalia nikasema kwamba okay, hawa watatu tu wame cite hii paper. Naweza nikataka niangalie sasa, nataka niangalie similar. Kwa maana kwamba hapo kuna option nyingi, ukiangalia upande wa chini hapa unaweza uka deep dive, unaona bana? Unaweza kwenye deep dive kuna vitu vingi. Unaweza ukachagua publications ambazo unazitaka kuhusu hii paper kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani zilizokuwa zimefanya, na ukasearch hiyo journal HI index na kwamba iwe Q1, Q2, Q ngapi, ukachagua paper ambazo ni Q1, Q2 au ukaweka ambazo hutaki kusema ambazo ni retraction na vitu kama hivyo hapo.
Kwa hiyo unapokuja kusema ukasema kwamba hapa cited by, hii paper imekuwa cited na watu 133,000 hapa inaonyesha. Kwa hiyo ukiangalia itakachokifanya, ukiclick hapa itakuonyesha kwamba hii paper watu gani wamecite kitu kama hiko hapo. Kwa hiyo itaanza kuload kwa sababu ni citation nyingi, itachukua muda kidogo. Kwa hiyo itaonyesha original paper na paper zipi ambazo unaona could not generate kwa sababu hiyo nani ni citations nyingi sana. Lakini unaweza kuangalia similar ambazo ni similar, kwamba research ambazo ni similar ambazo zinaendana na ile paper yako. The more close zinavyokuwa karibu na ile paper yako, maana hizo paper zina relate. Zinavyokuwa pembeni kidogo zinakuwa hazirelate sana, lakini zinahusiana na kila kitu. The more close zinavyokuwa, kwa hiyo unaweza kuangalia kuona kama paper hii imecite paper hizo na kitu kama hivyo. Kwa hiyo hii kama nilivyosema kwenye research, kwenye nani yetu kule kwamba inakusaidia wewe kuangalia relationship kati ya paper uliochagua na paper zingine ambazo zinahusiana na kitu kama hiko hapo. Unaona bwana? Sasa hizi tools tukisema tuanze kuelezana research, Google Scholar peke yake, Research Rabbit kwa leo tu tunaweza kuta tutatumia kipindi kizima. Kwa hiyo tunataka tuangalie tu kwamba tupate overview ya kwamba zinaweza kukusaidia kitu gani, alafu and then tunaweza tukaanza sasa kuangalia kwamba tunaanza kuchagua kwamba tutaanza na tools moja moja baada ya nyingine. Sasa nikitoka hapa nije kidogo kwenye Elicit. Nadhani yule ambaye aliuliza swali nitakuwa nimemjibu. Ngoja niende kwenye Elicit. Alafu tutapata muda tumuulize maswali. Elicit kama unavyoiona hii, unaona ukifika inakuta kama iko hapa. Sasa Elicit inachokusaidia wewe ni kuuliza maswali madogo madogo ambayo unaweza kuuliza ikakusaidia yenyewe kufanyeje, ikakusaidia kujibu maswali. Kwa mfano hapa mimi naweza nikauliza hapa, nimeona hapa swali linapita hapa, nikauliza kama impact of 2024 Tanzania Data Protection Act on National Security or Cyber Crime Policies. Kwa hiyo nikipaste hii, umeona impact of 2024 Tanzania Data Protection Act on National Cyber Security Policies. Kwa hiyo nikisearch, nikisema hapa nataka kitu gani, kuna option hapa ziko nyingi. Unataka report, unataka systematic review. Sasa systematic review, ili upate systematic review lazima ulipie. Kuna find papers, kuna chat with papers, kuna extract data. Kwa hiyo mimi nataka ni find papers ambazo zinaendana na hili swali. Kwa mfano find papers, nataka papers ambazo zinahusiana na impact za mambo ya data protection. Kwa hiyo nikiclick hapa search, moja kwa moja Elicit inafanya, hii ni free kama unavyoiona. Itakachokifanya itakusaidia wewe sasa kufanyeje, kutafuta papers ambazo zinahusiana na ile swali. Tofauti na kwenye Google huku, kwenye Google labda unatafuta hapa kwenye Google Scholar lazima unaandika tu title labda AI education sijui na kitu gani, unapata paper nyingi zinaenda hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni tofauti, lakini huku una search kwa top, unaweza ukachukua ile topic yako ukaipaste hapa moja kwa moja ukapata papers moja kwa moja ambazo zinaendana na ile title yako. Kwa hiyo unaweza kuona hapa, kwa sababu ni free version, unapata paper 10 tu. Unaona bana, paper 10 tu ambazo zinahusiana na ile topic yako. Unaona bana, ukachukua paper zako ikakwambia kwamba paper hiyo hapo na summary ya ile paper hii hapo. Unaona kwamba summary ya paper yake iko hivyo inaeleza, na unaweza ukasoma. Unaona bana, na vile vile unaweza ukauliza maswali hapa pembeni, unaweza ukachat with papers, kwa maana kwamba ukauliza hapo ukasema kwamba kwa mfano ukasema kwamba give me a summary of all these, give me a summary of summary or, kwa sababu summary tuna compare and contrast, tufanye kwa sababu summary zipo hapa, contrast or findings. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali kama hilo, kwa maana kwamba katika paper hizi ambazo umezipata, si ndio? Ukauliza, ukaiambia ifanyeje, icompare na contrast, kwa maana kwamba icompare, kwa maana kwamba ikaangalia kwamba katika hizi paper zako 10 ambazo umezipata vitu gani ambavyo vimeelezewa humo ndani, kakwambia findings ambazo zimekuwa hapo, implemented convergence findings, implementation challenges imezieleza hapa, na uzuri hizi zinakuwa nazieleza, inakuonyesha na paper ambayo umeitoa. Unaona bana, institution weaknesses, unaona bana, contrast findings, sector specific impact na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaziangalia ukaziona kitu kama hiko hapo, ukaona zinavyokuwa zinakuletea pale kuuliza maswali. Kwa hiyo unaweza kuwa na maswali yako ukauliza, pamoja na kwamba kuna tools nyingine kama Notebook LM inafanya vizuri sana katika hii area, lakini Elicit Kwenye stage za mwanzoni za kutafuta papers ni ya muhimu sana katika kufanya kitu kama, kwa mfano unataka kufanya, unaweza kuuliza maswali. Kwa hiyo Elicit kazi yake kubwa ndio kama unavyoziona hizo. Kwa hiyo unaweza ukauliza hivyo, lakini vile vile kuna report inaweza kukusaidia kufanya report. Kwa mfano unaweza ikakutengenezea ukatengeneza report. Mimi nilishawahi kupata report, ukiangalia hapa ikakuandikia report kwenye area fulani. Mimi niandika key cyber security threat targeting Tanzania financial institution in 2026. Unaona? Nilishakuwa nimeshailani, sasa hivi itakiwa nionyeshe, kwa hiyo itachukua kwa muda kidogo, ndio maana huwa mara nyingi najitahidi kuandaa kuona. Kwa hiyo inachukua paper ambazo maximum ni 10. Kwa hiyo inakuandikia ripoti katika hizo vitu paper 10. Unaona bana? Ambayo ni reasonable kwa mtu kama unataka kufanya kwa hiyo unakuwa na maswali yako madogo madogo, unauliza paper 10, paper 10 unapata, unakuja kupata kitu ambacho unachoweza kufanya. Kwa hiyo hii tool na yenyewe inaweza kukusaidia katika kuhakikisha kwamba unapofanya analysis yako inakuwa iko vizuri. Umeelewa? Itachukua muda kidogo, ngoja tunaweza tukaiacha tukaendelea. Lakini ndio kikubwa inachoweza kufanya, inaweza kufanya hicho kitu kwa maana kwamba inafanya analysis ya inaendelea kuload kwa sababu tunajua itachukua muda kidogo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo unaweza kupata. Lakini vile vile kuna chat with papers, unaweza uka-upload paper yako, si ndio bwana? Uka-upload paper yako ya PDF, ukazi-upload pale, ukafanyeje? Ukaanza kuchat nazo. Unaona bwana? Ukachat nazo, ukazi upload, ukaanza kuchat nazo, ambayo hata kwenye tool nyingine Google Notebook LM inaweza kufanya. Na uzuri wa Notebook LM ina restriction ni paper 50. Kwa maana kwamba unaweza ukainstall, uka-upload paper zako 50, ukaanza kuziuliza maswali na nini, ikakwambia na vitu kama hivyo hapa. Kwa hiyo hii ndio Elicit inavyofanya kazi kama tulivyokuwa tumeelezana kitu kama hiko hapa. Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nielezee ni Consensus, ambayo sasa tunaenda polepole alafu tutaanza kuuliza maswali polepole. Consensus ambayo inakuja sasa, Consensus ni tool ambayo kama nilivyosema ni tool nzuri sana ambayo inafanya kazi ya kufanyeje, ya kusearch material kwenye nini, kwenye academic papers ambazo ziko pale. Consensus ni nzuri, yani katika tool ambayo ukiniambia nichague tool moja ya kutumia ni Consensus. Ukisema kuchagua AI moja tu kwa ajili ya kutumia, labda anaweza kuchagua Consensus na ChatGPT. Ni tool nzuri kwa sababu gani? Consensus ina vitu vingi. Cha mfano hapo ukiangalia hapa mwanzoni ina option ya kusearch. Unaweza ukatumia Pro, unaweza ukatumia Deep, unaweza ukatumia kwenye Pro una analyze paper ngapi? Paper 20 tu na unapewa 15 kwa mwezi kwenye free version. Kwenye Deep una analyze paper 50 na unapewa 5, kama sio 5 basi 3 kwa mwezi. Lakini vile vile unaweza ukafilter hapa. Unaweza ukafilter ukachagua unataka zile paper zako ziwe katika past 2 years, past 10 years, kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani. Lakini vile vile unaweza ukachagua kwamba iwe Q1, Q2, Q3 kulingana na restriction unazotaka kuzifanya, na unaweza ukachagua kwamba exclude preprint, unaona bwana. Ukachagua methodology kwa wale watu wa social sciences, ukasema nataka ziwe ni meta analysis au systematic review na vitu zingine zote ziko hapo. Unaweza ukachagua kulingana na wewe unachotaka kufanya. Kama ni watu wa medical ukasema animal study na vitu vingine vinavyokwenda kama hivyo hapo. Kwa hiyo ziko na field, unaweza ukachagua kwamba field za aina gani hapo ukachagua. Lakini sio tu hivyo, unaweza ukachagua hata countries, kwa maana kwamba research ambazo zinahusiana na countries fulani ukachagua. Kwa hiyo Consensus ni nzuri sana. Cha kwanza ambacho nilichosema kwenye Consensus inachoweza kukusaidia, inaweza kukusaidia kwanza kujibu maswali yes or no. Kwa mfano umeuliza hapa swali, does intermittent fasting improve weight loss? Inakwambia yes or no, inakwambia yes. 80% of the research ambazo umezipata. Sio tu imeamua kusema kwamba inakwambia kama ChatGPT kwamba ndio hiki. Inakwambia 80% of 84% of the research zinasema yes. Na kuna possibly zero, kuna mixed zero, no ambazo zinasema no ni 16. Kwa hiyo inakueleza kwamba how effectively na papers unaziona. Kwa mfano hapa hii paper hii nimecite, nikiklik hapa paper nakutana nayo ni ya mwaka 2026. Kama PDF ipo utaiona hapo PDF moja kwa moja itafunguka, utaweza kuipitia, PDF haijaja, lakini unapata linki na DOI ambayo unaweza kwenda kuidownload ile paper na ukaiangalia. Unaona bana? Kwa hiyo ukija unapata tena na paper ambazo unaangalia umeuliza swali lako limekujibu. Kama kuna key claims na evidence utakuja pale kuona pale key evidence na kila kitu kilichokuwepo pale na conclusion zake zipi. Lakini vile vile unaweza ukapata uka add nani follow up questions. Unaona bwana? Unaona bwana? Kwa mfano mimi nimeuliza hapa give me some argument of the research which says no. Nataka kujua kwamba hao waliosema no argument zao ni zipi. Inaeleza hapa, kwa maana kwamba inaeleza kwamba huyu mwaka 2019 alisema hivi, huyu mwaka 2020, na sio tu amesema tu, lakini unapata na link ya paper, na kama PDF ipo utaiona pale inafunguka moja kwa moja. Ukiclick umeona PDF tayari imeshashuka hii hapa tayari, PDF hiyo ya paper exactly ambayo imefanyaje, imeeleza kile kitu ambacho unakifanya. Lakini kama hutapata PDF moja kwa moja utapata nini? Utapata link na DOI ya paper moja kwa moja, ili uweze kama unataka kufanyaje, unataka kuipata ile paper yako unaweza kuipata. Unaona bana? Kwa hiyo hii ni tools moja wapo ambayo ni ya msingi na ya muhimu sana ambayo inaweza kutusaidia katika kufanya research. Hiyo ni swali la kwanza ambalo nimesema kwamba unaweza ukajibu kauliza yes or no question kwenye consensus. Swali la pili ambalo unalozungumza kwenye consensus, unaweza ukauliza swali ambalo una topic yako. Sasa unataka kupata gaps na kufanya analysis, kitu gani unachotaka kufanya kwenye umepata unataka sasa kujua kwamba kwenye area ambayo nataka kuifanya kitu gani ambacho hakijafanyishwa. Kwa mfano mimi unaona nimeulizwa hapa can you do a literature review on the title ya research yangu, an explainable machine learning approach for detecting result processing anomalies, bla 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 bla. Itakachokuwa imeenda itarun hii, itakwambia introduction, kwa maana kwamba kwenye hiyo introduction itakuweje, itakuletea method ilivyofanya. Imetafuta paper, imepata paper 889, ika screen zikawa 550 na ngapi, ikacheck eligibility, ika include na vitu kama hivyo, kwa sababu ilikuwa ni nani, imechukua paper 50. Kwa hiyo moja kwa moja inakuja kukueleza, itakueleza maelezo yote, na maelezo yote yatakayokuwa yanatolewa pale yana mifano na yana citations ambazo unaweza kuzifanya. Lakini kitu cha muhimu sana ni hapa chini kuja kuangalia, unakuja kuona kwamba claims ambazo zimepewa, kwa maana kwamba claims and evidence table, kwa maana kwamba katika ile area kuna claims gani na evidence gani ambazo zimepatikana. Lakini sio tu hivyo, table hii ni ya muhimu sana, gaps, kwamba katika area unayotaka kuifanya kuna gaps gani ambazo zipo katika hiyo area. Kwa maana kwamba hii ni ya muhimu sana, kwa sababu watu wengi unakuta unaenda kufanya kazi hujui gaps, unakuta unaambiwa proposal yako bwana haina innovation au haina contribution, contribution yako ni ndogo sana, kwa sababu unakuta kwamba area uliyoichagua gap yake ni ndogo au hakuna na, yani innovation yako ni ndogo. Kwa hiyo kwa kutumia hii research gap matrix utapata kwamba katika area hii paper tayari zimeshapigwa tatu. Katika area hizi kuna paper nne, kuna paper tano. Unakuja kuangalia sehemu hizi gap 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 gap, maana yake ni sehemu hizi ambazo hakuna research katika eneo hilo. Kwa hiyo hizi zinaweza kukusaidia kwamba kwa hiyo topic yangu ni kimodo nikaiweka kwenye mambo ya schools, kuna gap pale, kuna nafasi kubwa kwa sababu paper ni chache. Au nikiweka kwenye processing level kuna gap, kuna nafasi chache. Kwa hiyo hii tools itakusaidia vile vile na kukupatia hata open questions, kwa maana kwamba research question kuna questions zipi ambazo sasa hivi unaweza kuzi questions zile, kwa nini ile question, na inakwambia why. Na uzuri wa hii tool ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ina nini? Inakuletea na nini? Inakuletea na papers ambazo unaziona moja kwa moja unaweza ukazitumia. Kwa hiyo ni tool ya muhimu sana ambayo unaweza kufanya kitu kama hiko. Lakini vile vile kwenye hii consensus unaweza ukafanya kitu gani? Unaweza ukacompare kama nilivyosema mara kwanza, unaweza ukacompare na contrast. Una method mbili kwa watu wa education au watu una method mbili, method moja na method ya pili. Unataka kucompare na contrast, kwa maana kwamba una, kwa mfano hapa nimesema ni watu wa computer science, CNN vs transformer segmentation in medical imaging, watu wa madaktari na computer science hapa. Unataka kuangalia kwamba hii CNN na transformer segmentation kwenye medical imaging zina tofauti gani? Itakutengenezea table aspect, CNN based, transformer based na citations ambazo hizi tunazitumia mara nyingi. Unakuta kwenye table mtu amepata citation alizito, amecompare, anakwambia kwenye accuracy, unaona bana ziko vipi CNN na transformer zikoje kwenye haya mambo. Sitaki kwenda details kwa sababu ni watu wengine wako hapa ni madaktari, wengine social sciences na vitu kama. Kwa hiyo unaweza kupata table kama hiyo, unaona, kwa maana kwamba unaweza kupata. Kwa hiyo unaweza kawa wewe unafanya comparison labda ya education kwa kutumia computer au education kwa kutokutumia computer. Kwa hiyo unaweza ukapata majibu with evidences, kwa maana kwamba kutoka kwenye. Kwa hiyo inavyosema hii kitu kimetokea, maana yake ukiclick hapo unakutana na paper, exactly paper. Ukiclick ile paper unakuja kuona inakufungulia paper ile exactly paper ambayo imetumika kufanyaje, imetumia hiyo kitu ambacho nakwenda kama hivyo. Na ukiclick pale inakuonyesha exactly kwamba sehemu gani au sehemu gani kwenye ile paper walikuwa wameeleza kile kitu. Ndio uzuri wa hii tool ambacho anachokifanya. Sasa kitu kingine ambacho unachokuja kuangalia kwenye consensus kabla sijaingia kwenye ChatGPT kuelezea ni Ni differences. Kwa mfano tumeshaeleza table ni differences. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeuliza swali hili moja, kuna mtu wa agriculture alishawahi kuniuliza huko nyuma, what is the difference between embryo selection in small and large ruminant? Unaona bana? Kwa hiyo unataka kuangalia, unataka kutengeneza tofauti hapo, watu wa animal science wanajua ya mambo. Kwa hiyo unaweza kupata sasa ikakupatia table sasa, ikakupatia table aspect kwamba small ruminant kwa mfano au sheep, goat, large ruminant kwa mfano cattle, ikakueleza pale tofauti zake, lakini sio ikakwambia tu, lakini vile vile unapata na citations. Unaona bana kwamba hii ilielezwa kwenye citations gani, kwenye paper gani, na hizi paper sio kwamba ni hallucination, ni paper ambazo zina exist, unaweza ukazifanya. Kwa hiyo hii tool ni ya muhimu sana katika kufanya shughuli kama hizi. Sasa kama hatujaongea vizuri, yani haujaona utamu wa hii tool, kinachofuata sasa ni kizuri zaidi, kwa maana kwamba hii tool sasa hivi inaweza kupatikana kwenye ChatGPT na kwenye nini inaitwa hii, na kwenye Claude. Kwa hiyo sasa kinachofanya ni kwamba sasa hivi ChatGPT imekuwa ni very smart, very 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 smart, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaandika research yako. Zamani ilikuwa na kwamba ChatGPT inapata hallucination kwa sababu ilikuwa inatoa material kwenye mtandao, lakini sasa kwa kutumia hii tool unaweza ukaandika ukapata ripoti moja kwa moja kutoka kwenye Consensus ikakusaidia ikaingia pale. Sasa mimi nimefanya kitu kimoja tu hapa niwaonyeshe, tutakuja kuelezana habari ya ChatGPT kidogo baadaye, lakini nimefanya search moja tu ambayo naweza nikakuonyesheni hapa nione tofauti unachoona tofauti, alafu nitawaeleza jinsi ya kuanza kutumia hii ili uone kwamba inachukua. Kwa mfano mimi nimefanya literature review, nimefanya literature review ya kuangalia findings, research gaps in cyber security awareness in Tanzania, literature review on current evidences, risk and practical solution. Kwa hiyo nimetumia Consensus kama tool kwa ajili ya kukusaidia ChatGPT ili iweze kupata papers, sio ichukue tu material ama ipate papers. Unaona bana? Kwa hiyo moja kwa moja nilivyoiandika hapa ika connect moja kwa moja na Consensus ambayo tutakuja nitaeleza hapa sasa hivi kabla ya kufanya. Ikafanya jitihada zote, ikakwenda ikafanya analysis, ikaenda ikaenda ikaniuliza maswali, ikaniambia nichague option gani. Kuna hapa kulikuwa kuna option kwamba ni quick scan 5 searches, standard view 10 searches ambayo ni kama paper 10. Nikamwambia deep dives paper 20, nikasema nenda hiyo hiyo kwenye deep dive. Unaona bana? Imekwenda deep dive, ika retrieve, ikafanya kazi, ikafanya kazi, ikaenda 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 ikaenda, ikafanya kazi, ikafanya kazi. Hapo mimi nasubiria tu, imeenda chukua muda wa kutosha, ikaenda mpaka mwishoni imemaliza 20 minutes and 50 59 seconds. Inakuja inaniambia nimeshakutengenezea, kuna document hapa unatakiwa kuichukua. Nikiklik document yangu hiyo hapo, niifungue sasa uone sasa document hii imekaa hapo. Ukiangalia document hiyo imeshafunguka. Unaona sasa ChatGPT sasa ilivyoandika sasa, hii ndio document ambayo nimeitoa kwenye ChatGPT. Imeandika sasa pale topic overview, inaniambia kwamba kwenye hii topic yangu nianzie hapa. Unaona bana, kuna paper hii nikaisomee hii hapa 2023. Kwa nini hii paper ni ya muhimu na niangalie nisome vitu gani kwenye hiyo paper. Imekuja imenielezea paper nyingine hii hapa.
Dr. Ezekiel, samahani kidogo.
Naam.
Nadhani hapa tunaweza darasa linalofuata tuanzie hapo.
Okay.
Hapo tujiungeni, naomba tujiunge huko ili hiyo linki itakatika.